Mambo vipi Tanzania, mimi wanapenda kuniita Mr. 911 na mbele ya kamera zako yupo bimdada mrembo. Yule cute lakini ni rapper. Tabonga naye mastori machache ili uweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui kuhusiana na yeye na career yake nzima. Nimejitupa Kenya kidogo, sorry to let back in Tanzania. Mambo vipi Fetty?
Poa.
Makaa, unyama mwingi umezingatiwa.
Yeah. Mwingi. Yeah.
Urembo sana siku hizi, nani anahusika kwa gharama?
Swali gani hizo?
Nataka kujua.
Anayehusika si ni bebi wangu.
Yo, bebe wako nani tena pale?
Mpaka umjue.
Kama unamjua mtaje,
Usijali, utamjua tu.
nitamjua. Okay, tumepokea mwaliko wako, ukasema kwamba utasema nataka tushirikiane katika hili ili tusiponde muda wa mashabiki zako ambao muda mrefu sana wamekumiss kukuona kupitia Alobo Vibes TV. Kitu cha kwanza ambacho kimetusababisha, kitu ambacho nataka ukiongea ni kipi Fetty kama Fetty?
Ya mashabiki zangu kwanza nilikuwa kimya muda mrefu. So nilikuwa nishawamisi, nilitaka tu kuwapa kama hai hivyo kihivyo. Na kuhusu tetesi zinazoendelea, so ndio kidogo zilikuwa zinanichanganya, kwa hiyo nilitaka niwape udhibitisho.
Okay. Siku zilizopita hapo katikati niweza kufanya exclusive kubwa sana na Frenxio Mr. Walimwengu, akadai kwamba mpo naye kwenye mahusiano. Hii issue ikoje?
Hiyo issue sijui niseme ikoje. Sijui nikwambie ikoje ili, lakini ni hivyo tu basi.
Hivyo kivipi Fetty? Tunataka tujue ukweli, mashabiki zako wanakusubiri, tujue ukweli uko wapi kati yako wewe na Frenxio, nini kinaendelea hapa kati?
Hamna kitu ambacho kinaendelea. Yeah, hamna kitu ambacho kinaendelea, fresh tu.
Ni marafiki?
Yeah.
Mnaishi kirafiki?
Inawezekana. Sijui niseme ndo tunaishi kirafiki hivyo. Vitu kama na hivyo.
Ukipita mtaani sasa hivi utasikia Fetty anaitwa Maya. Hii issue ikoje pia?
Inanichanganya kinoma, yani hiyo ndo inanivuruga akili.
Kwa sasa hivi Fetty ni mwanandoa.
Hamna.
Issue ikoje?
Yani issue ya inanichanganya. Kuna watu eti na nilikuwa kwenye sherehe yako. We, wapi hiyo?
Kumbe sherehe imewekwa.
Sijui.
Alright. Kwa mimi nataka tuwatoe wasiwasi mashabiki zetu, sawa? Au mashabiki zako ambao muda mrefu pia wamekumisi. Kipi kipo nyuma ya pazia baada ya hizo zote fununu? Ni za ukweli ama ni za uongo?
Ya, mimi nilitaka tu kuambia kwa tuseme kama ni za uongo. Mimi sijakuwa na mpango sasa hivi wa kwanza amka saa 12, kwanza lala bila nguo sasa hivi. Sijakuwa na huo mpango. Ya, mimi sasa hivi ningali bado sana ya. Sijakuwa na huo mpango sasa hivi wa kuolewa, kwanza tuachane, tuseme kwanza hiyo. Sina huo mpango kwa sasa hivi. So wapunguze sana ile nani, yani kuna watu wana zile mbwembwe sana ya kuongea sana, so wapunguze. Mimi sasa hivi sijakuwa na mpango wa kuolewa me.
Alright. Lakini issue ya mahusiano wewe na Frenxio ikoje? Mpo kwenye mahusiano ama hampo kwenye mahusiano?
Ya, sijui nisemeje. So unajua kwanza yule ni mtu ambaye ashakuwa na familia yake. Sasa nikakaa tu kuanza kumdhibitishia ni mchumba wangu au sio mchumba wangu, kesho yake mkaka anza kunitukana mimi. Amna, na mimi na mambo yangu na mambo yake ko. Ndio hivyo, hamna chochote hapo.
Awali umeniambia bebe amehusika kwa gharama. Bebi huyo nani? Frenxio? Sijakuta nyumba ndogo inagharamiwa kuliko kubwa.
Unanumbea sasa huyo.
Nataka kujua.
So yeye.
So ni mwingine. Tumtaje.
Utamjua.
Tumjue.
Utamjua.
Tumjue sasa kwa alphabet.
Eti alphabet gani?
Jina la kwanza lile alphabet yake imeanzia nani pale? Kama mimi imeanza na M poa. Yeye ameanzia na nani?
Na wewe nani?
Tujue. Alright, hivi ulikuwa unajisikiaje kipindi unapokea zile taarifa kwamba Fetty ameolewa?
Mara kwanza nilikuwa nachukulia kawaida. Sasa sema unajua watu, kuna watu ambao walikuwa wanaongea, wanadhibitisha mpaka mimi mwenyewe nikawa nachukia. Kuna watu wanaongea, naambia hamna, ilikuwa tu skendo, hamna, unasema uongo nini na nini. Nilipofika sasa shuleni kwetu mama, Maya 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 maya. Mimi Maya lini tu shagoleo sholo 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 sholo. Wapi na wapi? Mimi sijakuwa na mpango wa kuolewa man. Yeah.
Unapambana na maisha yako. Hustle girl vipi wa jambo?
Sijui.
Sijui nikwambieje, wala sijui kama ndo ana jambo, sijui kama ndo haana, sielewi.
Okay.
Yeah.
Labda historia fupi, Aso Girls baada ya msiba nafikiri walifika mkafanya kazi kwa pamoja, mkashuti wimbo mmoja mzuri sana kumwaga mzee wetu, kwanza pole pia. Lakini pia nitaka kujua Aso Girls sasa hivi mpo kwenye mikakati gani?
Yaani wale sijui nisemeje, mimi nilikuwa zangu na msiba, kwa hiyo nilikuwa ninakaa nyumbani na mpaka sasa hivi mimi ni mtoto wa nyumbani zaidi sana. Like sasa mimi sijui, nilikuja sikia washaanza igiza wale mabinti wengine wote. Mimi mwenyewe nikaishia kucheka afu sikuelewa chochote. Sijui kama ndo nini hivyo, sikuelewa yani.
Au na wewe tukutarajia kukuona kwenye uigizaji?
Yeah, siwezi yani hizo kazi mimi siwezi.
Wezi.
Kuigiza ngumu wewe.
Kimya cha Kibebe kinatokana na nini? Maana kazi ya mwisho ilikuwa ni Singeli akiwa ameshirikishwa pamoja na Aso Girls kama sikosei, right? Labda ukimya baada ya hapo, umefunga mwaka kimya, umeuanza mwaka kimya, tukiachilia mbali na matatizo, wewe ni mwanasanaa, lakini nini kabisa kimekuweka kimya?
Kwanza unajua nikwambie kama tuanze kwanza ukimya wangu unatokana na nini. Ukimya una mambo mengi, so nilikaa kwenye sanaa sana like sijui nisemeje, lakini mimi nipo kimya na mambo yangu fulani nayofanya, nayofuatilia mengine tofauti na haya kisanaa. So kuna mambo yangu mengine nafanya, maisha mengine naishi baada ya kisanaa ya.
Okay. Ko nje nao maisha yamekusababisha kwamba uwe nje kabisa na maisha ya kimuziki.
Yeah.
Kwa tuseme sasa hivi umestaafu ama upo tena?
Sijui nikwambieje, lakini mimi sasa hivi sipo kabisa.
Right. Lakini umeletewa mshindani sasa hivi ambaye ni rapper, ametambulishwa pale After All Brand. Sijui taarifa unazo.
Yeah, niliona wanaposti posti, so ule kwanza mimi ni mtu si alikutaniwa kwenye game. Nikizani kwanza alianzaga kuimba kabla yangu, mimi sijaanza hata kuimba. Ule mimi kwanza tuseme hawezi akashindanishwa na mimi kwa sisi ni watu wawili tofauti ya. Ule mimi hawezi akalinganishwa na mimi.
Alright. Hivi kwa siku mnawasiliana na Dogo Zuu mara ngapi?
Kwa siku kuna siku zinapita hata mbili moja tuwasiliani, nyingine siku kukikuwa tunaongea hivyo ya.
Hakuna tena ugomvi baina yenu, sio?
Hamna, hakuna.
Alipopokea taarifa kwamba umeolewa, kipi alichokifanya cha kwanza kwako?
Kwanza tuseme ndo alianza kunistua round ya kwanza, alinipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Unafanya nini? Nikamwambia mimi nimelala. Unasema uongo. Mama yupo hapa? Nikamwambia yupo. Yuko wapi? Nikamwambia yuko nje anafanya. Ukampe simu. Nikamwambia kuna nini? Eti umeolewa. Mimi? Wewe, mimi nimetoka kupigiwa simu sasa hivi sijui na wakina nani nini. Wamesema umeolewa. Nikasema hamna, nipo nyumbani. Unanidanganya. Nikamwambia nipo nyumbani. Akasema poa poa. Ya, mara ya pili tena ile kipindi ile exclusive ya nani ile ya Frank Shelley amefanya. Ya, ndo akaniambia wewe ulikuwa unanidanganya wewe, mbona nimesijui umeolewa? Mimi huyu hata zote taarifa za exclusive mimi sina nazo me. Kaambia kacheki hiyo. Ndo mimi nikasanuka nikasema oh, kumbe ndo hivyo. Ndo nikaona ya fresh fresh.
Kwa ikawa hivyo. Au kumkanushia nini kitu kana hicho, na ulithibitisha hapo hapo?
Kumthibitisha
Zu.
nilimuelezea jambo, yani ningemuelezea nilimwelezea kipi kinachoendelea ya. Nilimuelezea.
Lakini kumrazi unaenda nyuma sana, hebu sogea hapa kidogo. Asante sana kama kitu kama na hicho, sio? Au unajisikia una amani ukiwa na Mr. Nine?
Kawaida. Eti nitajindanda kwa sababu kwanza amani kwa mfano.
Alright, time inakwenda inakatika. So neno moja kwa mashabiki zako ambao wamekumisi kwa muda mrefu ili tuweze kumaliza kipindi.
Ya mimi nipo. Ya mimi ni salama na mzima kabisa. Sio na focus mimi. Yaani sasa hivi mambo ya muziki.
Labda tukutarajie lini kwenye game ukija kama wewe sasa?
Sijakuwa na mpango. Ya.
Au bado Chibaba na kubana?
Hamna.
Chibaba pale anakubana bana, anakutaita anakuambia baby hapana usiimbe.
Wewe naye
Hivi haijawahi kutokea siku moja ukamiss tena kurudi kwenye lile vibe la Kirui pale kwenye familia yako ya zamani?
ya nisha miss sana, so
Ikitokea wanakuita?
ya ina So sijui, inategemeana, lakini si kama nilivyokuambia sasa hivi mimi sijakuwa na mpango nini? Ya labda nikikuwa
Lakini ikiwa rasmi kabisa kwamba Fetty leo nimeamua sasa narudi kimziki, alafu kuna barua pale Kirui Bisoshiko pale, barua tofauti tofauti nini, ma supporters, unakimbia wapi hapo? Utajitegemea wewe kama wewe au utaenda tena kule kule tulipokuwepo zamani?
Hapa sijui sasa nisemeje. Inawezekana yote, anaweza nikarudi au nisirudi, ya inategemea.
Usituweke kwenye mabano mawili kwa mashabiki zako. Sawa, usiwaweke mashabiki kwenye mabano mawili. Tuambie moja tu, hili moja, nitaenda Kirui or sitoenda, or nitaanza kujitegemea mimi kama mimi.
Naweza nikaanza kujitegemea.
Mziki wa sasa hivi unauonaje?
Ya, na mimi naona tu kama hivyo gisi wengine wanavyoona yani.
Okay. Shout out sana kwa mganga, au sio?
Ya.
Ulifanya vizuri.
Ah.
Ulikubali. Niliona mpaka challenge umefanya bana.
Ilikuwa ni ule wimbo wa nani wa sijui ndo challenge ya mganga mimi sijafanya. Labda
Kuona umefanya challenge fulani ya Dogo Zuba.
ya ule wimbo wao sijui waliokuwa wana nani ule uliokuwa unapigwa copyright ule.
Okay.
Na ni kama jina lake ni nini?
Matching.
Maache.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Bumba, niite Mr. 911. Nilikuwa na Fetty Kibebe, yule Kibebe ambaye anatishaga, ambaye alitambulishwa na Emoda, niite Moda nina Kibebe. Ah, mimi sijui kurafu bwana, sio mtaalamu. Shout out sana kwamba umetupa macho yako kwa dakika hizi. Nyuma ya kamera yupo cha Upole Tenge akiendelea kufanya kwake atenge tenge. Shout out sana. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema stay with us, subscribe, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ikiwemo TikTok, lakini pia Instagram, lakini pia hapa YouTube. Subscribe ili uweze kuona mambo mengi yanayokwenda kuhappen. Nimepiga story nyingi sana na Kibebe, ukimya wake, skendo zake. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Mr. 911. Bye bye.